Yetu ni kukosa kuheshimu katiba. Na inakuwa kitu mbaya kabisa wakati ambapo kiongozi ambaye ako juu ndio anavunja ama ndio anatuelekeza katika uvunjaji wa hiyo sheria. Mr. Speaker, ukiangalia matakwa ya kikatiba ya president ama majukumu ya president, katiba yetu inatambua president wa nchi ya Kenya kama baba wa taifa. Kweli si kweli? Baba wa taifa ni mtu ambaye yeye ndiye anapaswa kuhakikisha kwamba taifa letu liko kwa misingi ya kikatiba, liko kwa misingi halisi ya vile ambavyo tunapaswa kuwa tunaongozwa, Mr. Speaker. Kama vile baba katika nyumba anahakikisha kwamba watoto wako sawasawa, hata kama watoto wananuna, hata kama bibi ako na shida, yeye ndiye anahakikisha kwamba ile familia imesimama na ameilainisha. Hivyo hivyo ndivyo president wa nchi ya Kenya amejukumika kisheria kuhakikisha kwamba anafanya hivyo hivyo. Lakini Mr. Speaker, wakati ambapo tunaona president anaingia and he lives true to his word, anaingia leo, jukumu lake la kwanza si kutengeneza mambo ya nchi, ni kuanza kupambana na viongozi wale walitangulia. What does that say? It says that we have a president who does not know his responsibilities, Mr. Speaker. His responsibilities ni kuhakikisha kwamba taifa liko sawasawa, si kuanza kukimbizana na Uhuru. Uhuru Kenyatta ni raia kama yule mwingine. Kwa wakati tunapozungumza, hatusemi ya kwamba kama amevunja sheria asichukuliwe hatua, hatusemi hivyo, maana sisi wenyewe tuna mashabiki wa katiba ifanye kazi. Kama Uhuru amefanya makosa, kuna njia ya kufanya hiyo maneno. Mr. Speaker, hata mimi mwenyewe Julius, kama nimefanya makosa leo, sitarajia ati nitoke hapa hivi alafu polisi amekuja kunishika hivi tu na aniambie nimefanya makosa gani. No! The law is very clear on how to arrest somebody. Huwezi kuja tu na arrestiwe hivi hivi kienyeji kienyeji hivyo, kama vile tumeanza kuona saa hizi ati mbunge anatoka tu kwa, kama Babu Owino anafika tu kwa uwanja wa ndege anachukuliwa. Saa hizi as we talk, Gaucho hakuna mtu anajua mahali yako. Ni mtu tu kijana mdogo ambaye makosa yake ni kuongea vile tunaongea hapa hivi, kama vile tunaongea hapa hivi, kutetea nchi yake. Ati leo polisi yote Kenya mzima inakimbizana na yeye wakitafuta mahali yako, akiingia kwa nyumba hivi, akitoka tu kidogo ako ndani, anatoka kidogo kesho yake ako ndani. Makosa yake na hatia yake ni ipi? The government of Kenya hajatuambia makosa huyu mtu ni nini, ati waanze kukimbizana na yeye kila mahali. And by the way, kama ni maandamano hiyo ambao wanasema Gaucho amechukua ama anaendelea nayo, si we have the people's president mwenye alisema ya kwamba maandamano iwe, si wakimbizane na yeye? Because Raila ndiye ameitisha maandamano, si Gaucho. Na hata kama ni Gaucho aliitisha, si yako na right ya kuitisha maandamano. By the way, saa hizi tukisema ya kwamba tunataka kufanya maandamano ya bunge ya mwananchi, tuende tupeleke petition kwa serikali ya Kenya, tumekatazwa. Katiba imetukubali. Sasa muona Gaucho aamuke leo aanze kukimbizana na yeye kama vile swara inakimbizanagwa na wanyama wengine kwa msitu. Na afadhali hata wanyama kwa sababu wanakuwa akitafuta chakula. Na serikali inatafuta nini kwa huyu mtu? Mr. Speaker, we have to call this government to order. We have to tell the government it's not doing the right thing, and we are not happy on the way they are conducting themselves, Mr. Speaker. They should conduct themselves as people who are mandated by the Constitution to protect the Constitution and to uphold the law of this country. So, Mr. William Ruto, with all due respect to you, Mr. William Ruto, sir, please, tupe nafasi yetu kama wananchi tufanye chenye ambacho katiba inaturuhusu. Nikisikia kwamba mimi sipendezwi na uongozi wako, allow me to tell you. Bila kuficha. Allow me. And by the way, you don't have to be a man who speaks from both sides of your mouth. Because today you are telling us you want an opposition that can question you, that can hold you to account, and then the next minute, what we say, mtu akiongea tu kidogo kama mimi hapa nimechukuliwa. Sasa hiyo inamaanisha nini? Really? Unataka uongozi ama unataka opposition ambayo itakuhold account? Kama utakuwa una arrest watu hivyo, hizi ni intimidation ambazo hazifai. William Ruto, kama Uhuru amefanya makosa, tumia njia sawasawa, si kuenda kwake usiku. Tumia njia sawasawa ya by the way, ule ni mtu ambaye anapaswa kuitwa tu. Ambaye jipresent kwa DCI, enda andikisha statement. Si kukujua na battalion mzima hapo ya nini? Hata kama ni raia, mimi mwenyewe by the way, mimi naweza kujua sawa sawa, lakini nikujua kwa heshima, Siku kujua tu pap. Na by the way nimeishi kwa hivyo na nikaleta shida moja kubwa sana Eastleigh hapa hivi. And by the way, I stand for my right. I always stand for my right. Askari amenishika hivyo na ikabidi aniachilie. Mkubwa wake akamuita akamwambia, "Achana na huyo jamaa, kuja tuongee." And the question nilimuuliza, nimeshikiwa nini? Ati wewe sijui umepita barabara ikubaliki hapo kuna kuaga na wasichana wanauza mwili. Nikawauliza, amjuagi wala wasichana wanauza mwili pale? Amjuagi? Kama ni makosa na mnajua ni makosa, mbona msiwashike? Mshike wale ule mtu anapita kwa hiyo barabara. Ati mngoja mtu akipita pale mnaenda kumkamata. Mbona msitoe wale watu pale na wanavunja sheria? Hii ndio stupidity ya ile inatumika vibaya na tunasikia vibaya. We are yani tuna